Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa habari niliyoipata kuhusiana na Harmonize katika huu mwaka wa 2025, ni habari njema sana kwa mashabiki zake, na habari hii nimeipata kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa upande wa Spotify amefanya makubwa sana. Na kumbuka ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, yani Harmonize ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri na wanafuatiliwa sana katika digital platform, yani achilia mbali na hizi social media. Hapa nazungumzia digital platform. Digital platform hapa namaanisha kuna Spotify, kuna iTunes, kuna Boomplay, kuna Audiomack, kuna YouTube, Apple Music. Kwa hiyo hizo zote bila kusahau na Tidal. Sasa kwa namna moja ama nyingine ameweka rekodi ya aina yake, na nimefurahishwa na hili kwa sababu kwa mwaka huu mzima ameweza kutoa benga songs. Hapa nazungumzia nyimbo ambazo zimeweza kubang town na zimeweza kufanya vizuri sana, na hasa hasa ukizingatia ni kwamba mwaka huu 2025 Harmonize amefanya makubwa sana na ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wameweza kuweka rekodi ya aina yake. Sasa nimepata hapa taarifa kuhusiana na rekodi aliyoweka mwaka huu wa 2025 ambapo wanasema half chart, akaandika yes Konde Gang, nyinyi hao sio wao. Hapa akisema next year we do more, manake kwa mwaka mwingine watakuja kufanya zaidi. Sasa basi katika huu mwaka wa 2025 hapa ni top tracks 2025 Tanzania, ambapo ni Spotify ambapo imekuwa imeseviwa na Harmonize, ambapo tunaona katika hii listi tunaona kuna nyimbo za kutosha, ambapo kuna Power ya kwake Mbosso, kuna Mitu ya kwake Abigail Chams pamoja na Harmonize, lakini pia tunazungumzia Nairobi ambayo huyu ni anazungumzia hapa Marioo pamoja na BN kutoka pale 254, lakini pia tunaona D Voice pamoja na Mbosso, ngoma inaenda kwa jina la Tupendane, lakini pia bila kumsahau Diamond Platnumz alishirikiana au alishirikishwa na Barnaba katika ngoma ya Salama, lakini pia tunaona ngoma ya Harmonize pia akishirikiana na Marioo, of course ni ushirikiano ambao ngoma inaenda kwa jina la Wangu, lakini pia 2025 hapa namuona Marioo pamoja na Stans, lakini pia Dharau ya kwake Ibra pamoja na Harmonize. Sasa kumbuka huku Spotify wanaingiza pesa za kutosha sana, yaani ukizungumzia kwamba msanii vyanzo vya mapato Spotify wanalipa vizuri sana tena zaidi ya YouTube. Sasa hiyo nimekumegia tu. Sasa ukizingatia humu ndani kuna nyimbo nadhani ziko nne hapo, nazungumzia Mitu, kuna Furaha, nazungumzia Wangu pamoja na Dharau. Hapa katika hizi ngoma zimetoka, kwa mfano ukiangalia hii Mitu imefanya makubwa sana 2025, imeweza kuweka rekodi nyingi sana, na hasa tunaona Abigail Chams aliingia katika tuzo za BET na kushindana na wasanii wakubwa kutokea bara la Afrika pia na duniani kote, na ilikuwa ni Best International Act. Best International Act hapa namaanisha kwamba ni kipengele ambacho kinazungumzia mwimbaji bora wa kimataifa, ambapo Metu kwa bahati mbaya haikuchukua tuzo, lakini ilionyesha uhai kwamba Harmonize ame add value katika mziki wetu, lakini pia imeweza kwenda kimataifa, na tunaona kwa upande mwingine Abigail Chams imeweza kumfungulia milango mikubwa sana na amefanya makubwa sana nje ya Tanzania, na tunaona nyimbo hii pia ilikuwa kwenye consideration za Grammy, au sio? Consideration ilikuwa imekuwa added, lakini pia tunaona baada ya kuwa recognized kule lakini kwa bahati mbaya iliingia kwenye nominee, ambapo tunaona nyimbo ziliingia nyingine. Hapa nazungumzia nyimbo za Davido, Wizkid, Burna Boy na Ayra Starr. Sasa basi ukiangalia Furaha ni solo song ambayo ameimba Harmonize. Hii bwana kwa mwaka huu 2025 imeweka historia kubwa sana, au sio bwana? Lakini pia Ni ngoma ambayo iliingia pia katika consideration ya tuzo za Grammy. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwa mfano ukifuatilia vizuri hata katika rekodi za YouTube, unaona kabisa kwamba Harmonize mwaka huu amefanya makubwa sana. Katika ngoma hii ya Furaha, tunaona ukiingia katika upande wa YouTube, tunaona ni ngoma ambayo imeweza kufanya maajabu, au sio bana? Ambapo tunaona katika hii ngoma ya Furaha ambayo ilitoka mwaka huu, katika upande wa YouTube ina viewers zaidi ya milioni 30. Yani ni miezi 9 tu pekee ambapo ngoma hii iliweza kuwa released, au sio bana? Ina milioni 30. Lakini pia nilizungumzia kuhusiana na ngoma ya Mitu. Ngoma ya Mitu bana, kiukweli imefanya maajabu pia katika upande wa YouTube. Tunaona ngoma hii imefanya maajabu na kufikisha viewers zaidi ya milioni 30, yani na viewers milioni 30, kwa sababu tunaona ngoma tangu itoke, tunaona imefanya maajabu makubwa sana. Sasa kwa upande huo basi maanake ni kwamba kwa mwaka huu walifanya makubwa, na kwa hiyo basi ni kwamba Spotify pia imefanya maajabu kwa sababu imekuwa stream sana, lakini pia watu wameonekana kuisikiliza mno. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunazungumzia ngoma aliyoshirikiana na Marioo, yani Harmonize, ile ngoma ya Wangu ambapo alishirikiana na Marioo, kwa sababu ni ngoma zimefanya vizuri, ina mwaka mmoja sasa. Ngoma hii bana, katika mwaka huu bwana, kwenye upande wa YouTube imefikisha viewers milioni 15. Unaona, na tunaona ni katika hii video ni bonge moja la video Marioo mmoja ndani tunamwona mwanadada Malaika Cute ambaye alikuwa ni ex wa Ricardo Momo. Haya, ukiachana na hiyo Wangu, tunakuja Dharau. Dharau ambapo tunaona ni ushirikiano wa Harmonize pamoja na Ibra. Mpaka tunavyoongea sasa hivi ngoma hii imefikisha viewers milioni 30 katika mtandao wa YouTube. Sasa kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba Harmonize katika mwaka huu 2025 ulikuwa sio mwaka wa kucheka na nyani, bali ulikuwa ni mwaka ambao kwa namna moja ama nyingine inaonekana amefanya makubwa, amefanya maajabu, na kwa hivyo basi ni kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya mazito, lakini pia amesema ameahidi kwa mwaka ujao 2026 ataenda kutoa vibao vikali, kwa namna moja ama nyingine watu watafurahi, lakini pia wataenjoy, lakini pia kuna rekodi pia zitawekwa ziada hizi. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.